Shilingi, na mtu asikuweke pressure. Pesa ya Hustler Fund, mtu asikuweke pressure. Hakuna mtu atakulazimisha. Utalipa pole pole, hakuna problem. Sisi tutangojea. Hakuna mtu mali yake itauzwa, hakuna mtu atashurutishwa. Wewe kwa mpango yako utalipa pole pole, si ndio? Kwa sababu ndio itakusaidia wewe. Kuna watu walichukua 500 na wakahepa. Hasara ni yako wewe, jipange, kwa sababu saa hizi ungekuwa unachukua 50,000, lakini kwa sababu ulihepa na 500, sasa unahangaika na 500. Tumieni akili bwana, ama namna gani? Lakini hata hiyo 500 ulihepa naye, hakuna mtu atakufuata wewe. Relax tu, utajipanga baadaye. Ukijipanga vizuri, ukuje uchukue 1,000, alafu utaongeza ulipe, uchukue 2,000, namna hiyo namna hiyo. Nyinyi si leo mtapata 25,000? Si baada ya wiki moja ama mwezi moja ama miezi miwili, kulingana na ile taratibu, mtapata hiyo ingine 25,000. Mnataka kujua vile mnaweza kupata 50,000 ingine na 100,000 na 150,000? Sikizeni kwa makini, sikizeni kwa makini. Tuko na facility inaitwa Bridge Facility kwa Hustler Fund. Ukienda pale *254#, uende pale kwa Bridge Facility pale. Sasa tuko na watu tayari wanafika karibu watu milioni 1.
Shukuru sana. Inasema, dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital cash 22,000 to your pochi la biashara.
Haya, na huyu muungwana, patia huyu muungwana. Yes.
Iko same tu. Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, 22,000 Kenyan shilling sent to your Pochi la Biashara wallet. 3,000 Kenyan shillings will be sent to your ZD account.
Very good.
Thank you.
3,000 inaenda kwa account yako ya saving. Lakini CD account is a saving account?
Yeah, savings. Once NSSF are ready to go to NSSF.
Alafu itaenda NSSF, alafu utaongezewa pale. So kila mtu amepata sehemu yake, si ndio? Hebu wale wamepata nione kwa mkono tena, wale wamepata, wale wamepata. Allah! Bas. Pongezi sana. Mungu awabariki. Tuonane tena. Thank you very much and God bless you.
DJ kidogo, DJ, DJ, DJ kidogo, DJ. Vijana ni fire si fire. Ni moto si moto. Asante sana Your Excellency. DJ tupe reggae kidogo bosi akitoka. Acha nione kila mtu, kila mtu. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila
Great. You can see and feel.
mtu. Busia muko. Vihiga muko. Let me see. Hey. Ndani ya Kakamega Sports Complex. Hey. Siwasikii.
Gwenyi mwoyo gwenyi mwoyo gutegeranga gutegera singira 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 kunyweke mabega.
DJ. Wacha tuone His Excellency akitingisha mabega tu, mabega tu, mabega tu. Hey! Mabega tu. Vijana ikibamba sana, wapi nduru wewe? Vijana ikibamba sana, wapi nduru wewe? DJ.
Aya, asanteni sana, tafadhali mnaweza keti. Ndugu viongozi wenzangu, Prime Cabinet Secretary, Governors, our friends from the World Bank Group, Ministers, PSS, vijana wa Kakamega, Vihiga, Busia na Bungoma, hamjambo? Vijana hoye! Vijana hoye! Western hoye! Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mulembe, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu yitsomiywe. Hebu mnisalimie hewani hivi wangwana, nione kwa mikono. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Imekuwa ama bado? Tumefika ama bado? Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Aya, ndugu wananchi, vijana wa taifa letu la Kenya, leo ni siku ya furaha sana na ya muhimu, kwa sababu I must say this, that today is a most consequential day in Kenya as well, because today we come here to finally launch Nyota and all the programs that come with it. Wacha mimi niwaeleze mahali tulianza pale nyuma. Leo hii program ya Nyota, kulikuwa na program ambayo ilitangulia, ilikuwa ya KYEOP, ambayo ilikuwa ya zaidi ya bilioni 30, lakini ilifikia watu wachache kwa sababu ya design na vile ilikuwa imepangwa. Wakati program hii ilipofika katika ofisi yangu, vile niliwaambia mapema, nikasema hii program lazima ifikiriwe vizuri, ifanyiwe design vizuri, ili isiwe kama ile ya zamani ambayo iliwabagua watu kutoka sehemu ingine. Ndio tukakubaliana we are going to design a program that is going to bring inclusivity and equity so that every part of Kenya participates in this program. I am very proud that today, with our partners, the World Bank and other partners, we have designed a program that will make sure young people, entrepreneurs in every part of Kenya will participate in this program, be part of it, and benefit from it. Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni ndugu zangu, kwa sababu ile kazi tunafanya hapa, na leo nataka mnielewe, this is not a political meeting. This is not a political meeting. This is a meeting about the empowerment of the young people of our nation. This is about the transformation of Kenya. This is about entrepreneurs and their businesses and their future.
This is about the young people of Kenya. And as we do this here, wacha mimi niwaeleze, tulianza pale nyuma. Wakati wa uchaguzi kulikuwa na watu milioni 7 walikuwa wamewekwa blacklisted kwa CRB. There were 7 million Kenyans blacklisted in CRB. They could not transact, they could not do business, they could not be registered to do anything because they were blacklisted. I did make a commitment that we are going to change the way Kenya does business, the way ordinary people are treated, and no ordinary person should be punished for them not being in a position to service their loans or their facilities. They should be given a chance. From the 7 million people who were blacklisted in CRBs, today, through the Hustler Fund, we have 7 million people who borrow repeatedly, and there is nobody who is blacklisted today in Kenya because we can wait for citizens who are not able to pay their money after they borrow. Mnanielewa jameni? So kutoka wale walikuwa blacklisted, sasa tuko na wananchi wengi. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe bwana president unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama mbele yenu, wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba hujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Hata Biblia inasema do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni? Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie, nimesema hii ni pesa, ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Sisi kama serikali tutalipa, lakini nyinyi tunawapatia na hamuwezi kulipa. Nyinyi ni kuinua biashara yenu. So you must use it wisely. You must use it wisely. Mnanielewa? Mtumie vizuri because this is kitu ambayo itawasaidia kujiinua. So pale tulianza na Hustler Fund. Leo mimi nataka niwaeleze, unaweza kuchukua mkopo wa hadi shilingi 150. Unaweza kuchukua without security. Security yako ni ile credit behavior yako, and you can get that money and you can grow your business. Alafu baadaye tutawasaidia vile tunaweza kuwapitisha muende kwa bank ndio muweze kukopa nusu milioni, milioni 1, milioni 3 huko sasa kwa mabenki. Lakini hii ni riba yake ni 8% peke yake per year. Riba ilikuwa iko zamani ilikuwa almost 100% per year. So we have moderated na tunataka mjipange na biashara zenu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vijana, nataka mnisikize vizuri. Mbali na hii mpango yetu, we made a deliberate plan, and I want to talk to you as the young people of Kenya. Unajua kuna wanasiasa wanaambia vijana ati mjipange, mchukue kura ndio muwapigie kura.